Matter. Back to the point, turudi kwa watu wenye majina. This one ana mamake vizuri, kama tulikiona kwa Hamisa na ule baba mkwe wake ule mwenye kibegi cha dola. Mama alipewa ua akavaa zake miwani, batiki limepoa, picha tukaziona. Very very. Kuna mama yangu, kuna mama zeo. Mimi mama yangu naambia kweli, nikimpa sasa hivi ndio kipaza sauti. Muongelee mwanao kinamna moja, utasikia nani huyo Gigi? Ah, nimuongelee nini Gigi? Kwanza kasindikiza na tusi, achana naye. So let me tell you something. Kuna watu hatujai kuwa maarufu kwenye familia zetu, so familia zetu zinahitaji muda wa ziada kuzielezea. Sisi ukitoa ni watoto wenu, sisi tukitoka nje ni vioo. Sisi hapa sisi kuna watu wako inspired, hawaendi shule, wanagoma, wanaacha kazi zao kwa ajili wanasema wanataka kuwa kama wakina sisi. So kama utomkanya yule mama na kumnyima vihela vya mchezo hivi, ni mama yangu mwenyewe, nyie msifikiri mama yangu, yani mama yangu mimi ndo hatari fire au wote normally. Oya mama yangu kwanza mimi unampa kipaza sauti, anamshukuru mwandishi, atamwambia asante sana ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi hii, maana ni nafasi ambayo oh! Nikwambie kitu, inawezekana kweli jambo liko mitandaoni, kaposti Jay Maudaku, kaposti Juma Lokole, mpaka sasa hivi wameposti watu kiakia. So don't stop me cause mimi ndo nikiongea naonekana nani, mimi nani? I'm such a person ambaye if I don't like something I don't like it, na I don't like ndo hivyo, yani ndo I don't like it. Very very active person. So nikwambie kitu, ni kweli, ni kweli mnatamani sana wazazi wetu. Mimi najiongea upande wangu, yaani kama mimi mamangu anatamani sana nipate mubaba mwenye mafuso, magari ya michanga, yani Laiza fulani aokote Tanzanite huko na subutu wapi, labda niende Arusha mama nirudi. Yaani na mama labda nikakae Arusha niifungie olema, ni lazima nifanye olema huko, yaani nifanye olema ni lazima niwe naingia kila siku salamu, jamani, niko Arusha, niko Arusha, niko Arusha, niko Arusha. Mama angu ulipo popote sina wewe. Na mama yangu wa mchezo anaolewa kujifanya unaolewa lini? Una miaka 26, mwanaume, wewe umri unaenda, mtoto wa pili. Naambia wewe mama, huyu wa kwanza hakutoshi. Nyie mnafikiri mnavyoviona kwenye TV ni virahisi. Nyie ukishia kuwa maarufu jua wewe ni zombie walking dead jini. So take it easy. Take it easy. Elementi nitakuwepo na nitakuwepo pale juu ya meza na shoga yangu Wema Sepetu, bila kusahau nitakuwa na meza yangu. Pombe ni nyingi zimemwagika na naenda. Wewe ni nini? Kuna tatizo gani? Elementi mama aji huyo hawezi kunishushua hao. Ah, mama atanichoma nikienda kula pilau lake na Ijumaa naenda. Yaani sasa mama na mimi tumeshare nyota, unafikiri mchezo? Mama ni analitandika zulia pale, anakwambia fanya wewe unachotaka, unalala unaamka, ila sasa ukweli unabaki umaarufu. Aviwi I know afu sio mama Wema tu, watu kibao na minute Wema na Whozu waendani, ila nyinyi mshawahi kujiuliza Wema anafurahia nini kwa Whozu? Mshawahi kujiuliza ukitoa kumshabikia mtu kwa sababu alikuwa Miss Tanzania, anaigiza vizuri, anakufurahisha wewe, anakuuliza kuna muda kwenye movie kalisisimua wewe, unajua msisimko wake unatokana na nini? My friend, my friend, people act for you but there's nobody can act for them. Watu wanawafuata hivi majukumu kiakia, mtu anadaiwa mikoba hajageuka huku kodi ya nyumba. Kuna muda vimetrend hapa hapa kati. Turudishane sababu mimi kumwongelea Wema kama bado niko shule najionaga bado namuona. Mimi mwanzo nimeanza kumuona shule like yaani nasoma napita shule hivi kwenye gazeti namuona Tanzania Sweet tu hapa kanunua lenchi sijui nini na shina na watu wa Uganda huko. So yani Wema huyu ambaye leo mzazi wake ndio anampenda, mimi mwenyewe mamangu ananipenda. Tena anaweza kasema kuna dada yake Wema anampenda Nuru popote alipo anampenda, na kama ana ya kuongea yule dada akiongea tu tunaenda kumshika mikono sisi, kwa sababu obviously family has something to tell us, ila find a way better to talk to us. We are not normal anymore. Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mtoto wa mjini, ukishakuwa una majukumu, you can't be normal. Kwanza hujui nani ni real, nani ni fake. Kila mtu anakuja na meno 32. Kila mtu anakuja na upendo ambao wewe mwenyewe hujawahi ku experience. So kuna mtu yule ambaye akija ambaye hataki kuwa karibu na ndo tunawataka. We love toxic people by the way. Alafu nomo nomo Mimi leo uje kunishauri kuhusu furaha. Wema ashai kukaa, niko Nairobi. She's my sister. Today's her birthday. Let her shine, let her shine, let her shine. She's fucking Libra, by the way, so she know herself. Ni topic, ni lazima ongelewe, ni lazima. So jamani, jina lako Ndoxy Mafia, nimelisoma. Pua langu Lotimi sister, don't worry about my pua, ask my brother. So back to the point. Wewe alisema hapa kati watu waliongea vitu vingi vya kipumbavu vya kishenzi mpaka kusema Wema ana gari ambayo hakuna msichana ambaye anayo Bongo, naweza tukasema kwa sasa hivi ni hali ya new model ya milioni 80. Vile ndo vitu mtu mzazi abidi aje aongee. Asa alipokuwaga huku nyuma, mbona Aristotle pia alikuja hadi akamchambaga? So it means mimi naamini yuko kwa sehemu ambayo ana furaha ya moyo wake. Jamani, tulizingatie hili. Kama tunaweza kumsapoti mtu, tumsapoti pale ana furaha napo, kwa sababu tunaweza tukasababisha matatizo. Mimi ni mtu mzima, nakaa na watu wa miaka 50, 40, wakina Dr. John na American Nails. Yaani nakaa na watu ambao wameweza, wana hela. Kwa akili yangu iko very very kupevuka. Akili yangu yani imebalee, imevunja ungo, inavaa pedi sanitary. Yaani hadi pio pio. Akili yangu iko very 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 big. So let me give you fact. Ifike mahala mnawezekana kweli nyinyi mnachokiona na thamani ya mtu mnavyoijua ni tofauti na alichonacho, ila we need to give time for happiness. People need happiness. We know that woman. Yaani sasa hivi unamwongelea Wema, hata una shida ya kumuongelea, unaingia zako Google tu unaandika mwaka. Mwaka huu alikuwa na matukio gani? Mwaka huu matukio gani? She has been star and she always being a star. But yo, happiness comes first. Happiness comes first. Inawezekana wewe ulo comment Whozu kweli sio hadhi yake, ila Whozu ndo furaha yake. People going through shagala bagala bro, trust me, people going through a lot. Aya, tukirudi kwenye type, wewe umeangalia kapo ya Nicole na Willow Genius. Mimi natamani awe mwache wanaozo. Hakuna kitu cha kuendana. Moyo unaweza ukampenda Chiba. Yana uburuza mguu tu akamwambia wewe Gigi, mbona bwana yako Chiba? Unaambia nyewe huyu Chiba hujui Chiba unakatikaga kuna muda na kwa mambo yes. Mambo yanakuwa miguu imesimama sawa. Uona muona bwana wangu Chiba zokana mimi mwenyewe namuona kasimama bendera ya mlingoti yani kabisa yani kanyooka mwenyewe rura. So you what you see is not what I see. What you know is not what I know. My friend, this is free world. Very free world. Yaani kama mimi ambaye furaha yangu ni yangu. So wezi, baby, toa hiyo mionekano yenu. Toa mionekano. Kuna jambo la kupoteza kiini. Always nasema kuna watu wanatimiza miaka 40 hawajawahi kukiona kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Kileleni hawapajui. Mtu tu ana kazi ya kuambiwa mvua katalelo. Mtu kilele hakijui. So mtu unavyokuta tu mtu katulia, hey, pa kwa dereva boda boda, muelewe. Wanawake, thamani gani ulionayo? Au wewe unahisi kwamba yani Whozu ana thamani ya kuwa nayo? Mwanaume ndo haishi thamani, my love. Mwanaume zakatembea na wanawake watano wanajuana, ila sisi hatuwezi kutembea na wanaume watano wanajuana. Unajua hiyo? Unanielewa hicho kitu? Mwanaume hajawahi kuzaliwa akasema eti huyu mdogo. Mwanaume akiwa mdogo tu hivi miaka 4, hasira yake akishika jiwe analirusha kweli. Ni mwanaume na anauma mno. So let me back to the happiness. I say this because I know this. Umenielewa? Nawaambia ukweli, wanawake ni watu ambao tunaweza tukampendia mwanaume kope zake tu zimejikunja. Mwanamke anaweza kapenda tu lips ya huyo baba na hasitaki kingine. Mwanaume anaweza kalipenda tu hilo gaga. Umenielewa? Kwa hiyo naomba niwaambie kitu. Kuna watu mtu akishakuwa maarufu anakutana na fake, too much fake things, yani unakutana na mtu anakulia miviaga, anakulia mivitu mikongo, mtu anakulia na Uganda, anakulia na Kenya, anakupakia sijui na Madagascar chini kia kia. There's not your love you can feel. There's no time mtu unakuta anakuchubua, anakuumiza magonjwa kia kia, yani uwezi, yani anakukomesha. But these are people take time with you, love you unconditionally, give you care.
Make you feel like a baby. Kuna mtu hajawahi kuishi kwenye mapenzi, kaja kupata mapenzi mwaka huu. Sasa nyinyi mnashangaa nini kuhusu mapenzi? Juzi kuna bibi kaolewa hapo, unaambiwa anakuja kudai mali zake. Kuna watu unaambiwa huko anajiuza, anakwambia video call nipo free. Nyinyi mtakufa vibaya. Wema tunampenda, lakini sasa ukimpenda mtu you have to support wherever anakipenda pia. That's it. Umenielewa unavyosema sio Wema yetu tunampenda ila Whozu hapana. Sasa ile ndio furaha yake. Unampenda Wema, msupport pale cause unavyotaka atoke pale. You can't make her happy. Wewe upo tayari kumwona Wema leo eti kalewa huko kapigwa picha kalewa kazima kafanya vitu vya ajabu, uko tayari. So mpe furaha pale alipojishikilia. Yule sio mtoto na Whozu sio mtoto. So back to the point, ndio. Hatuwezi kila mtu akasema waendane waendane, hapana, inawezekana kweli waendane. Ila do we care about her happiness? Akitokea sasa hivi ame nini? Ameachana na Dingo. Hey, nacheka shoga, nacheka Kiingereza. Nacheka dipoz, nacheka huko. Gigi Maimasa anasema na wewe upime. Nipime nini VVU VVO? Nisikize, ongeleni mambo ya maana. Mnaongea watu ambao jigo. Poda ukimweka kwenye ngozi haikai inashuka, yani poda yenyewe makunyanzi, yani poda inataka ngozi zonyooka. Kwa hiyo ongelea watu wa maana, pana ongelea watu wenye akili. Naongelea watu ambao wana trend. Naongelea watu waliokuwa mjini. Abeg, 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 listen. Ongelea watu ambao wana akili hapa. Wewe mbona unajiuza? Hem, nisome comment nimechamba. Wewe mbona unajiuza ila wenye hela kwa wenye hela. Ila kuimba hujui nyimbo unaijua ni nzuri ile na mpapapa tu. Jamani. Kwa hiyo itakuwa nani wananinunua mimi mwenye hela? We mdomo utumie kula wewe. Watakusurprise siku na kuja kumiona nikutana na babako ndo nakulelea familia nyinyi. Nyinyi tajiri mtarajiwa nyinyi. Haya. Jamani. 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 Kuna mtu nimesoma comment yake najaribu kuitafakari. Eti mama Wema hawezi kwenda kwa Whozu kwa sababu Whozu yuko pale. No. Mimi mama yangu anaitwa anakitia timu chake fulani. Nyie watu wa Kitanzania tusidanganyane. Mama yako unajua akiwa mtaki mtu ndani kwako, bebi anakuja na furushi lake kama katoka mkoani ndo kahamia. Yaani tuone mwanaume ambaye anaweza kupishana na mama yako mzazi nyumba moja siku tatu, sio mwanaume. Yaani normally mimi mama yangu akishaona hapa hamna mwanaume anakujaga kwa hapo. Kuna muda anaamua tu anajikuna zake manyinyi alotonyonyesha. Kwa mwanaume unaambiwa nenda, hakuna nafasi. So unaelewa? So yani ti mamangu hawezi kuja kwangu kwa ajili ya mwanaume hii. Jamani, mwanaume gani? Yaani kwamba eti hapana, sio. Yaani mimi ndo mama Wema. Eti ndo Wema sio anatembea nao, simtaki Whozu. Mimi naenda pale na kifurushi changu kishangazi kaja. Ndo nimefika mwanangu. Huyu baba vipi? Mwanangu mimi nataka kulala sebuleni. Kwani wewe yani kuna njia za kuongea na mwanao physical, biological, kiutu uzima akaelewa kwamba kivumbi huyu inabidi achimbe huyu. Unaambia tu baby kidogo mama niongee naye ni eh? Alafu wewe ndoa sio kila mtu kaumbiwa. Watu wengi wako kwenye ndoa, watu wako kwenye ndoa wanateseka. Mtu anakwambia ukimtajia ndoa anashtuka kama kasikia msime na upendo wa mshale, sijui upendo wa mposti vitu gani, yani anaona umemchoma. Ndoa gani mlioona imedumu? Tunashona masale kia kila baba bora birthday tunazoenda tunaenda kuchamba. So nataka nifungue TV yangu podcast niwe naongelea mambo ya mahusiano. Nyinyi sijui mnaaminije kuhusu maisha. Ila jamani, mimi nilishai kumwambia mamangu kaa mbali na maisha yangu, jui furaha yangu. Wallahi Mungu anisamee. Which is true. Mamangu akiona huko anakwambia nimepigiwa simu. Umefanya nini mitandaoni? Bila kuja mtandaoni. Did you know kwamba sikuwa na furaha, nilichanganyikiwa, nilivurugwa, ndio maana nikaenda huko. Wanaotukojoza, wanaotufanyisha hivi hivi, wanaotupigisha vichulachula. Tupeni muda. Tupeni muda.
Yani tena mtu ambaye yani eti black don't crack, ina crack vizuri tena unapasuka na unavunjika vizuri na unazeeka na unaumia. Yani umeona huu moyo wa mtu maarufu ni moyo ambao glass imegandishwa na super glue, yani na plaster. You have to be okay, but it's not okay. Yani we have to be okay. We have to be okay. We have to be okay, lakini we are not okay. So when somebody find their peace, their happiness, they are okay where they are, they are laughing, respect those people. Kama mimi mama yangu sasa hivi kuna kitu anakipenda na kiapushi, kama mimi akinionaga na mvulana anafurahi sana, anaona kabisa kidogo umetulia, kwa sababu shtuka. Na kama kuna mwanaume wa kutoa, jamani, tokezeni wazazi wetu kama hivyo wakiandamana, yani ikatokea mama yangu akamtafuta mama Wema, ah, nimeisha. Chambo langu mimi ni la kiakia. Kwani tusemeni ukweli, ukweli ubaki pale pale. Tukisema tuwasubiria wanaume wanaoenda kwenye thamani zetu na majina yetu, tutazeeka. Wale tutazeeka. Utakuwa mtu unakasirika, ukiitwa mtu mzima unakasirika, lakini ni kweli mtu mzima. Ni kunyanzi ndo kama hii inaanza kuja miwili miwili, utu uzima. Yes sana. Yani mimi naomba tu niongee ukweli. Kuna muda unajua kisha kwa maarufu unakuwa kitega, yani watu wanakuchukulia kitega uchumi. Watu kukupenda ukweli ni ngumu, lakini sasa sio hivyo tu. Mimi naona kipindi hichi jamani, Tanzania sisi tukatulia sana. Nyie, mimi ndo mtu wa kwanza nilikuwa nalipiga vita hilo penzi lao, lakini kuna vitu unakuja unaangalia unaona da, bora hata alipotulia, bora alipotulia, bora alipofanyaje, alipotulia. Alafu kijana kama wewe wengi ulize mbele katulia, tunakupuuzia kwani umesemaje? He? Ni comment kiakia, mnataka kuniua? Ni mengi tu. Watu wachukue muda kufuatilia afya ya akili. Afya ya akili ni ipo na watu wengi sana wameathirika nayo. Tatizo la afya ya akili ni wengi sana linawamaliza bila wao kujijua. Matatizo ya afya ya akili ni nusu ya Watanzania wana matatizo ya afya ya akili. Toa matatizo ya chunusi, afya ya akili wengi sana wana matatizo ya afya ya akili. Afya ya akili haisemi kwamba oh, unahitaji sijui uende Milembe we chizi. Afya niolewe na nani we? Wako hapa kunioa si rahisi hivyo. Hakuna, hamna kabisa watu kutuoa, hakuna. Tunawapata ndo hawa wasokota tu wanyoa mapanki wasuka minyoosho balabendi azikae, ukishusha mwenzo kaibania nywele zake kondo tulopewa. And our parents has to know, sisi we are generation ambayo tumekuja tukutana na dunia ipo kwenye simu, my friend. Unakuja Instagram unakutana na mtoto lips za pinki, ukimwangalia mwili huu kama kazaliwa UK, wewe unampenda, unakuja kuambia una mtoto wa miaka 17, unasema namsubiria 18 afike awe mtu mzima mwenzangu, ndo nilompenda. Sasa utafanyaje? Utafanyaje? Apia bwana mimi bwana sijali wala nini, ila mimi kama nina furaha sehemu ni support. Kama uni